Hii ni DUNIANI Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika, Washington DC. Wakati kampeni za uchaguzi zinaendelea Marekani, wadau wengi waelekeza macho yao katika afya ya Rais Trump baada ya kuugua COVID-19. Zikiwa zimesalia wiki 3 kabla ya kufanyika uchaguzi mkuu nchini Tanzania, wagombea wapambana vikali kunadi sera zao mwishoni mwa wiki. Watu wasiopungua 8 wamekufa maji na wengine 12 hawajulikani walipo baada ya wasafirishaji haramu wa binadamu kuwalazimisha kutoka kwenye boti karibu na Djibouti. Karibu katika matangazo ya DUNIANI Leo. Naitwa Mary Mgawe. Fuatana nami katika matangazo haya kwa dakika 30 zijazo. Tunaanza na taarifa ya hapa Marekani ambapo macho na masikio ya Wamarekani na takriban dunia nzima wiki hii yanaelekezwa kwa afya ya Rais Donald Trump ambaye amelazwa katika hospitali tangu Ijumaa akiugua COVID-19. Yeye pamoja na mkewe Melania na washauri wake wa karibu wameambukizwa na virusi vya korona na kuzusha suala la juu ya jinsi hali hiyo itakavyobadili mashindano ya kugombania urais kukiwa imebaki chini ya mwezi mmoja kabla ya uchaguzi mkuu. Abdul Shakur Abud anatusomea ripoti ya Michelle Quinn.
Kumekuwepo na habari za kutatanisha mwishoni mwa wiki juu ya hali ya Rais Trump kutoka kwa madaktari wake na washauri wake, na mambo mengi hayafahamiki, ikiwa ni pamoja na jinsi kampeni ya uchaguzi wa rais itakavyoendelea kwa ajili ya uchaguzi mkuu wa Novemba 3. Kufuatana na takwimu za chuo kikuu cha John Hopkins, zaidi ya watu milioni 35 kote duniani wameambukizwa na virusi hivyo. Na hivyo katika video aliyotoa Jumamosi akiwa hospitali, Trump amesema amepata funzo kutokana na hali yake ya kupambana na virusi hivyo, na sasa itakuwa ni jukumu lake kubwa kuwasaidia wengine.
But this was something that happened.
Lakini hiki ni kitu kinachotokea na kimewakumba mamilioni ya watu kote duniani. Ninapambana kwa ajili yao, ninapambana kwa wote walioathirika duniani. Tutavishinda virusi hivi vya korona na tutavishinda kwa nguvu.
Hapo jana madaktari wa rais walisema wamemtibu na aina tatu za dawa na wanataraji ataweza kurudi White House baadaye hii leo, jambo ambalo wataalamu wengi wa afya wamehoji ikiwa itakuwa hatua ya busara. Hata hivyo, habari kwamba Trump amepata afueni zimesababisha bei za hisa za Ulaya na Asia kupanda hii leo na kufikia 2% na bei za mafuta ghafi pia kupanda kwa 2%. Mchambuzi wa masoko mjini Frankfurt, Oliver Roth, akizungumza na shirika la habari la Reuters, amesema kwa vile wawekezaji wanampendelea Trump zaidi kuliko mpinzani wake Biden, masoko lazima yaimarike kutoka hali ya wasiwasi wiki iliyopita.
Die Börsen und die Investoren, die bevorzugen ja Donald Trump, weil er für Deregulierung steht, für Ja, die Börsen und die Investoren, die bevorzugen ja Donald Trump, weil er für Deregulierung steht, für Steuerreduzierung steht und natürlich auch für günstiges Geld steht.
Masoko ya hisa na wawekezaji wanampendelea zaidi Trump kwa vile anatetea kuondosha masharti ya biashara, kupunguza kodi na kupatikana fedha kwa urahisi.
Damit einhergehend war natürlich die Erkrankung an Covid-19 für die Börsen mit Unsicherheiten verbunden.
Kwa hivyo alipopimwa na kukutwa na COVID-19 kulikuwa na hali ya wasiwasi katika masoko.
Für den Wahlkampf von Donald Trump bedeutet das
Ugonjwa wa rais umetokea wakati yeye na mpinzani wake makamu rais wa zamani Joe Biden wanaingia katika awamu ya mwisho ya wiki 4 za kampeni kabla ya siku ya uchaguzi mkuu. Kampeni za Trump zimesitishwa kwa muda wakati Biden anaendelea na kampeni, na mdahalo kati ya makamu rais Mike Pence na mgombea mwenza wa Biden Bi Kamala Harris utaendelea kama ulivyopangwa siku ya Jumatano. Maafisa wa kampeni wa Trump hadi sasa hawajasema lolote juu ya namna wataendelea na mipango yao katika wakati huu muhimu, isipokuwa mshauri mwandamizi Jason Miller amemtetea Trump akisema amekuwa akichukua tahadhari za kutosha na ameridhisha kuwa ni kiongozi katika vita dhidi ya virusi hivi.
But also we've seen with Joe Biden. I mean,
Vile vile kama tulivyoshuhudia alichofanya Joe Biden, nikimaanisha hatuwezi tu kujifungia ndani maisha yetu yote. Inatubidi tutoke nje na kuishi maisha yetu na kukabiliana na hali hii, kutengeneza chanjo na tiba zaidi ili kuweza kuushinda ugonjwa huu.
Matokeo ya utafiti kadhaa ya maoni ya wapiga kura yanaonyesha Biden yungali anaongoza. Basi jambo moja linalofahamika wazi ni kwamba hakuna anayejua kile kitakachoweza kutokea katika muda uliobaki katika kinyang'anyiro kilichokuwa na ushindani mkubwa kugombania kiti cha White House. Abdu Shakur Abud, Sauti ya Amerika.
Tutaendelea kufuatilia kwa karibu kuhusiana na taarifa hiyo ambayo inagonga vichwa vya habari Marekani. Wakati zikisalia wiki 3 kabla ya kufanyika uchaguzi mkuu nchini Tanzania, mbio za kampeni zinaendelea ambapo mwishoni mwa juma Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kimetangaza rasmi kumuunga mkono wa mgombea urais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar Seif Sharif Hamad kupitia tiketi ya chama cha ACT Wazalendo, ikiwa ni hatua mojawapo ya kuunganisha nguvu kwa nguvu moja kwa upande wa upinzani katika uchaguzi mkuu unaotarajiwa kufanyika mwishoni mwa mwezi huu. Idi Uwesu ana taarifa zaidi.
Mwenyekiti wa chama cha Chadema Freeman Mbowe ametangaza msimamo wa chama chao kumuunga mkono mgombea urais wa ACT Wazalendo kwa serikali ya mapinduzi ya Zanzibar Seif Sharif Hamad, licha ya msajili wa vyama vya siasa kuonya hatua hii.
Na baada ya kushauriana kwa kina na mgombea wetu wa urais wa Zanzibar Mheshimiwa Saidi Isa Mohamed, ambaye ndio alikuwa ameteuliwa awali na chama chetu kuwa mgombea, tumeona ni sahihi kabisa kwa chama chetu kumuunga mkono Mheshimiwa Seif Sharif Hamad, mgombea urais wa Zanzibar kwa tiketi ya chama cha ACT. Na kwa maana hiyo mgombea wetu anaridhia kujitoa yeye mwenyewe kwa mapenzi yake katika kinyang'anyiro kile.
2015 ilikuwa ni mafuriko. Hiki kinaitwa kimbunga chenye kokoto.
Chadema pia kimetangaza msimamo wake juu ya adhabu iliyotolewa na kamati ya maadili ya uchaguzi ya kumfungia kufanya kampeni kwa muda wa siku 7 mgombea wake wa urais Tundu Lissu.
Kwa hiyo Tundu Lissu hatakosa kazi ya kufanya kwa kipindi cha siku 7. Chama kitampangia program mahususi kama makamu mwenyekiti wa chama kufanya majukumu ya kijamii na kisiasa katika maeneo ambako chama kitapanga. Kama ninyi mlifikiria mnatuziba, sisi tuna uwezo wa kuzibua vile vile. Lakini hataendelea na mikutano ya kampeni, atafanya majukumu mahususi ya kisiasa na kijamii kwa kofia yake kama makamu mwenyekiti wa chama hiki.
Nacho Chama cha Mapinduzi kiliweka kambi visiwani Zanzibar kwa mgombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania John Magufuli kuungana na Hussein Mwinyi anayegombea urais wa Zanzibar na kuahidi kuimarisha muungano wa Tanganyika na Zanzibar katika mkutano wa kampeni uliofanyika viwanja vya Mnazi Mmoja.
Ninajua sasa hivi kuna swala la mafuta. Nataka niwahakikishie Wazanzibari, mafuta yatakayopatikana huku ni ya Wazanzibari, wala msidanganywe na kitu chochote. Sisi tulipata dhahabu kule, ninyi mafuta yatakayopatikana huku na gesi ni za Wazanzibari, na ndiyo maana mnahitaji mtu makini kama Hussein Mwinyi, ili rasilimali hii itakayokuja kupatikana iwe kwa faida ya Wazanzibari.
Rais Magufuli anataraji kuendelea na kampeni zake jijini Dar es Salaam baada ya mapumziko ambayo pia atajumuisha kupokea ugeni wa Rais wa Malawi Lazarus Chakwera anayetaraji kufika hapa Tanzania wiki hii. Idi Uwesu, Sauti ya Amerika.
Watu 8 wameuawa katika shambulizi la kujitoa muhanga lililolenga msafara wa gavana wa mkoa mashariki mwa Afghanistan. Watu 4 kati ya waliouawa ni raia. Watu wengine 30 wamejeruhiwa katika shambulizi hilo lililotokea mashariki mwa mkoa wa Laghman mjini Mehtarlam. Msemaji wa polisi katika mkoa huo amesema kwamba gavana Rahmatullah Yamal hakujeruhiwa, lakini msemaji wa wizara ya mambo ya ndani Tariq Arian amesema walinzi wake 4 wameuawa. Hakuna kundi limedai kuhusika na shambulizi hilo. Sehemu kulipotokea shambulizi hilo ina makundi ya wapiganaji wa Taliban na ISIS. Mkuu wa tume ya Ulaya Ursula von der Leyen amejiweka karantini baada ya kukaribiana na mtu ambaye amethibitishwa kuambukizwa virusi vya korona. Von der Leyen alikutana na maafisa kadhaa katika ziara yake nchini Lisbon na Ureno Septemba 29. Kupitia ujumbe wa Twitter ulioandikwa na maafisa wake wa ngazi ya juu, Von der Leyen alihudhuria mkutano ambao mmoja wa washiriki amethibitishwa kuambukizwa virusi vya korona. Atajiweka karantini karibu na makao makuu ya Umoja wa Ulaya mjini Brussels hadi kesho Jumanne asubuhi.
Maelfu ya Waislamu kutoka dhehebu la Washia wamekusanyika katika mji mtakatifu wa Karbala nchini Iraq kuadhimisha kifo cha karne ya 7 cha Imam Hussein, mjukuu wa Nabii Muhammad na mtakatifu wa Washia. Licha ya kuwepo kwa ongezeko la maambukizi ya virusi vya korona, maafisa wa Iraq wametangaza kuchukua tahadhari kukabiliana na maambukizi kwa kunyunyuzia dawa sehemu takatifu, barabara na sehemu za wazi. Watu wengi waliohudhuria hija hiyo hawakuvaa barakoa. Mahujaji wa kidini kutoka nje ya nchi hawataruhusiwa kuingia Iraq mwaka huu kutokana na janga la virusi vya korona. Idadi kubwa ya mahujaji hutoka Iran. Na raia wa Marekani Harvey J. Alter na Charles M. Rice pamoja na mwanasayansi wa Uingereza Michael Houghton ndiyo washindi wa tuzo ya Nobel kuhusiana na utafiti wa fisiolojia na dawa kutokana na utambuzi wao wa virusi vinavyosababisha homa ya ini hepatitis C. Kamati ya tuzo ya Nobel imesema kwamba washindi hao watatu walisaidia kueleza chanzo kikuu cha homa ya ini katika damu ambayo ilikuwa vigumu kuelezwa kwa kuzingatia virusi vinavyosababisha homa ya ini aina ya A na B. Kamati hiyo imesema kwamba utafiti huo umesaidia sana katika kupatikana kwa dawa ambayo imesaidia kuokoa maisha ya mamilioni ya watu. Shirika la Afya Duniani linakadiria kwamba zaidi ya watu milioni 70 wanaugua homa ya ini kote duniani na kwamba watu 400,000 hufariki kila mwaka kutokana na maradhi hayo sumbufu yanayosababisha ini kuvimba na pia saratani.
Tutupie jicho taarifa nyingine. Watu wasiopungua 8 wamekufa maji na 12 hawajulikani walipo baada ya wasafirishaji wa binadamu haramu kuwalazimisha kutoka kwenye boti karibu na Djibouti, kulingana na shirika la kimataifa la uhamiaji IOM. Taarifa hiyo imesema wahamiaji wengine 14 walinusurika na wanapata huduma ya matibabu. Hata hivyo, wahamiaji wote wanaaminika kuwa ni raia wa Ethiopia wanaorejea katika pembe ya Afrika baada ya kushindwa kufika Saudi Arabia kupitia Yemen kutokana na kufungwa kwa mpaka kwa sababu ya ugonjwa wa COVID-19. Janga la korona na mzozo nchini Yemen umefanya safari kwenda mataifa ya Ghuba kuwa hatari zaidi na wahamiaji wengine wamerudi nyuma. Wahamiaji wasiopungua 8 wamekufa na wengine 12 hawajulikani walipo katika bahari baada ya kulazimishwa kushuka kwenye boti na wafanyabiashara haramu ya binadamu kwenye mwambao wa Djibouti katika pembe ya Afrika, amesema msemaji wa IOM Yvonne Ngege. Kulingana na manusura walioshuhudia wakisaidiwa na IOM, wasafirishaji watatu kwa nguvu waliolazimisha vijana wa kiume na wa kike kutoka kwenye chombo wakiwa bado baharini. Wasafirishaji wanaojulikana kutumia njia hii kwa wahamiaji wengi wanalazimika kulipa au familia zao zinalazimika kulipa pesa nyingi kuwezesha kusafiri. IOM imesema wahamiaji wapatao 2000 wamewasili Djibouti kutoka Yemen katika wiki 3 zilizopita. Na katika taarifa nyingine, Ethiopia imepiga marufuku safari za ndege katika anga yake kwa siku kwa sababu za kiusalama juu ya bwawa kubwa la kufua umeme. Hiyo ni kwa mujibu wa ripoti iliyochapishwa katika tovuti inayomilikiwa na mwandishi binafsi. Mkurugenzi mkuu wa mamlaka ya usafiri wa anga ya Ethiopia, Kanali Wesenyel Hunegna, aliwaambia waandishi wa habari kwamba kufuatia mashauriano na vyombo husika vya usalama na anga katika jimbo la Benishangul Gumuz ambapo bwawa linajengwa, ndege zote zimezuia. Ripoti hiyo iliongeza kusema. Amesema hakuna ndege yoyote ya abiria au ya mizigo itaruhusiwa kuruka juu ya bwawa hilo, lakini kibali kinaweza kutolewa kama kitaombwa. Bwawa hilo linalodaiwa kuwa kubwa kabisa katika bara la Afrika limesababisha kuharibika kwa uhusiano baina ya nchi za Ethiopia, Misri na Sudan. Shukran sana kuendelea kuwa nasi katika matangazo haya ya Duniani Leo. Usiondoke kando ya televisheni yako, tutarejea baada ya tangazo hili ambapo tutakuwa na taarifa mbalimbali za kiulimwengu, na bila kusahau leo ni siku ya Jumatatu. Mwenzangu Sunday Shomari atajitupa hapa hapa katika studio zetu kwa ajili ya kukupasha yale yanayojiri katika ulimwengu wa michezo. Habari kubwa tuliyokuwa nayo hivi karibuni tulipoanza matangazo haya ni kuhusu afya ya Rais wa Marekani Donald Trump baada ya kuugua COVID-19, lakini vile vile mchakato wa uchaguzi nchini Tanzania ikiwa zimebaki wiki 3 tu kufanyika uchaguzi mkuu. Tutarejea tena.
Shukrani sana. Unaendelea kuangalia matangazo ya Duniani Leo kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Na katika habari nyingine tunayokuarifu hivi sasa ni kuhusiana na waandamanaji wamekusanyika katikati mwa mji wa Minsk katika maandamano kwa siku ya 8 kila Jumapili kumpinga rais wa Belarus Alexander Lukashenko. Polisi walitumia mipira ya maji na kukamata waandamanaji waliokuwa katika kundi kubwa, huku wengine wakijibu kwa kushambuliana na polisi. Picha za video za maandamano hayo zinaonyesha maelfu ya watu wakitembea katika mji wakipeperusha bendera na kuimba nyimbo za upinzani. Waandamanaji wanaompinga Lukashenko wamevamia nchi kwa miezi kadhaa, kukiwa na maandamano makubwa yaliyokusanya takriban watu 200,000 katika mji wa Minsk. Katika siku za mwanzoni baada ya uchaguzi, polisi walitumia gesi ya machozi na risasi za mipira kutawanya kundi la watu. Baadhi ya waandamanaji wameuawa, wengi wamejeruhiwa na karibu wengine 7,000 walikamatwa. Harrison Kamau anatuarifu zaidi.
Kufuatia uchaguzi wa Agosti 9 mwaka huu na kuzuka kwa malalamiko mengi ya udanganyifu, Rais Alexander Lukashenko mwenye umri wa miaka 66 ameapishwa tena kama kiongozi wa Belarus licha ya shughuli hiyo kufanyika kisirisiri. Huenda kuna sababu ya hilo kufanyika kwa siri ili kuwazuia maelfu ya waandamanaji kujikusanya na kuzuia harakati mbalimbali katika sherehe hizo. Baadhi ya waandamanaji hata hivyo wametambua kuwa huenda maandamano dhidi ya Lukashenko yakachukua muda mrefu kuliko ilivyotarajiwa hapo mwanzoni. Matumaini yao ya kumshinikiza kiongozi huyo kuondoka madarakani yanaonekana kudidimia kwa kuwa bado anadhibiti vyombo vya usalama vya Belarus. Hata hivyo, waandamanaji hawajatetereka.
Najua kutakuwa aina fulani ya majadiliano, lakini nina uhakika kuwa tutamwondoa madarakani kwa sababu taifa lote halimtaki. Ni vigumu kupuuza hilo.
Miezi miwili tu iliyopita hatukutarajia kamwe kuwa hili lingetokea, kwamba watu wengi hivi wangetokea barabarani kufanya maandamano. Ndiyo maana naona bora tuendelee na maandamano hayo kama njia ya kueleza kutoridhika kwetu.
Lukashenko kwa upande wake ameelezea bayana kuwa hatafanya mazungumzo yote na waandamanaji. Badala yake amekuwa akiwataja na kuwatusi kuwa ni watu wanaotumia dawa za kulevya na pombe, wakati akitumia majina mabaya. Baadhi ya viongozi walioko madarakani wanasema kuwa huenda waandamanaji wanapata ufadhili kutoka mataifa ya kigeni.
То мы можем смело говорить о том, что
Tunaweza kuthibitisha bila ya hofu kwamba Belarusi hivi sasa kwa mara ya kwanza katika historia inashuhudia mapinduzi yanayofadhiliwa na mataifa ya nje yakiratibiwa na Lithuania na Poland.
Mzozo kati ya Lukashenko na upinzani umedhihirika pia kwenye jukwaa la kimataifa. Mataifa mengi ya magharibi yamekataa kutambua utawala wake licha ya Russia kuunga mkono. Uungaji mkono kutoka kwa taifa hilo jirani na lenye uwezo mkubwa huenda pia likazua maswali kuhusiana na uhuru wa ndani wa taifa hilo dogo.
То у нас возникает вопрос.
Ni lazima tujiulize maswali. Kama hakuna uwiano kabisa, nini kinahitajika kutoka kwa sisi shirikisho la Russia, yaani tuwe na watiifu kwao? Je, Russia inalenga kuligeuza taifa la Belarus kuwa kibaraka chake badala ya kuwa kwenye muungano wenye haki sawa? Hilo ndilo swali kuu.
Kwa waandamanaji walioko kwenye barabara za mji mkuu wa Belarus wa Minsk, matukio ya wiki kadhaa zilizopita ni mwanzo tu wa safari ndefu kuelekea kumwondoa Lukashenko madarakani.
Miezi miwili tu iliyopita hatukutarajia kamwe kuwa hili lingetokea, kwamba watu wengi hivi wangetokea barabarani na kufanya maandamano. Ndiyo maana naona bora tuendelee na maandamano haya kama njia ya kueleza kutoridhika kwetu.
Sasa hivi ukurasa mpya wa mzozo nchini Belarus umefunguliwa wakati upinzani ukiendelea kufanya maandamano, wakati wakisaidiwa na shinikizo kutoka baadhi ya mataifa ya kigeni. Kwa upande mwingine, serikali inatumai kutumia vyombo vya usalama kutuliza hali, huku pia ikiamini kuwa waandamanaji watachoka. Harrison Kamau, VOA, Washington DC.
Na tukitoka katika taarifa hiyo tuelekee kwingine ambapo maafisa wa upelelezi wa serikali ya India wataanza rasmi kufanya uchunguzi juu ya madai ya ubakaji uliopelekea kifo cha msichana uliofanywa na genge la watu na kusababisha hasira ya kitaifa na siku za maandamano. Timu maalumu ya polisi wa jimbo la Uttar Pradesh ambayo imekuwa ikichunguza tukio hilo hivi karibuni itakabidhi upelelezi huo kwa ofisi kuu ya upelelezi CBI, msemaji wa polisi alisema Jumapili. Msichana huyo mwenye umri wa miaka 19 Kutoka jamii iliyotengwa hapo awali iliyojulikana kama wasioguswa alishambuliwa katika uwanja nje ya kijiji chake kaskazini mwa wilaya ya Hathras ya Uttar Pradesh Septemba 14. Aliumia sana na alikufa wiki mbili baadaye katika hospitali katika mji mkuu wa India, New Delhi. Shambulizi hilo lilikuwa kesi nyingine ya hivi karibuni kabisa inayoangazia aina ya unyanyasaji wa kingono na aina nyingine dhidi ya wasichana vijana milioni 200 wa India ambao wako chini kabisa ya mfumo wa tabaka na kihistoria wanaokabiliwa na ubaguzi licha ya sheria za kuwalinda. Wanaume wanne wa kijiji kutoka jamii yenye upendeleo na ushawishi mkubwa wa jumuiya ya Thakur wamekamatwa kuhusiana na uhalifu huo. Na Mali imewaachilia zaidi ya wanajihad 100 wanaoshukiwa au kuhukumiwa kama sehemu ya mazungumzo ya kuachiliwa kwa mwanasiasa mashuhuri wa Mali na mfanyakazi wa misaada wa Ufaransa aliyetekwa nyara, vyanzo vya karibu na mazungumzo hayo vimesema Jumatatu. Kama sehemu ya mazungumzo ya kutaka kuachiliwa Soumaila Cisse na Sophie Petronin, wafungwa zaidi ya 100 wa jihad waliachiliwa mwishoni mwa wiki hii. Mmoja wa wale wanaosimamia mazungumzo hayo ambaye hakutaka kutajwa jina lake ameithibitishia AFP. Afisa wa usalama amethibitisha habari hiyo. Ameongeza kusema kuwa wafungwa walioachiliwa katika eneo la kati la Niono na Tessalit kaskazini baada ya kuwasili kwa ndege.
Karibu katika kona ya michezo. Ni mwanamichezo wako Sunday Shomari. Tunaanza basi na habari ya riadha, ambapo maelfu ya Wakenya wamesikitishwa na matokeo ya Eliud Kipchoge katika michuano ya London Marathon, lakini pia kufurahishwa na matokeo ya mwenzake Vincent Kipchumba baada ya kuchukua nafasi ya pili kwenye mbio hizo. Mashindano hayo yalikuwa na wakimbiaji wa hali ya juu pekee, yalikosa umati wa watu kutokana na virusi vya korona. Yalikuwa ya kwanza kwa Kipchoge kushindwa tangu amaliza katika nafasi ya pili huko Berlin mnamo mwaka 2013, na alikuwa ameshinda michuano mingine yote 11 aliyowania pamoja na ile ya Olympic za Rio kule Brazil mwaka 2016.
We are so heartbroken, but he has done his part.
Tunamwambia Kipchoge asichoke, azidi kufanya mazoezi.
Kipchoge alieleza kwamba alikuwa na shida katika kipindi chote cha mbio hizo kwa kile alichoeleza kuwa ni kuziba kwa sikio lake la kulia. Kipchoge alipata tabu katika mbio hizo alizowahi kushinda mara 4 zilizopita, na mwishowe alishika nafasi ya 8 akiwa ameshuka kutoka kwenye kundi lililokuwa linaongoza chini ya maili 3 tu kumaliza. Shura Kitata wa Ethiopia aliibuka na ushindi wa mbio hizo bila kutarajiwa, akimaliza kwa muda wa masaa 2 dakika 5 na sekunde 41 kwa kumaliza mbio hizo kwa kasi na kuwashinda Vincent Kipchumba wa Kenya na mwenzake Sisay Lema. Na kwa upande wa wanawake, Brigid Kosgei alitetea taji lake akishinda kwa saa 2 dakika 18 na sekunde 58, karibu dakika 5 nje ya rekodi ya dunia aliweka kule Chicago mwaka jana. Michuano hiyo ya 40 ya marathon ya London ambayo ilisogezwa kutoka tarehe yake ya awali ya Aprili na kuhusisha wanariadha wa juu pekee kwa sababu ya janga la corona, ilifanyika kwenye eneo lililobadilishwa kutoka eneo la bustani ya St James karibu na jumba la kifalme la Buckingham badala ya njia yake ya kawaida inayozunguka London mashariki na kati. Hata hivyo, hali ya mvua na baridi ilichangia kukimbia polepole kuliko kawaida, lakini wachache sana wangeweza kutabiri kuwa Kipchoge, mkimbiaji mkubwa zaidi wa mbio za marathon duniani, angemaliza zaidi ya dakika 5 nje ya rekodi yake ya dunia katika upande wa wanaume. Na sasa katika michuano ya ligi ya mpira wa kikapu nchini Marekani, NBA, ambapo timu ya Miami Heat ilipeleka mshangao mkubwa kwa wadau wa basketball hapa Marekani baada ya kuilaza Los Angeles Lakers kwa jumla ya pointi 115 kwa 104 katika mchezo wao wa tatu siku ya Jumapili wa fainali za NBA na kufanikiwa kupunguza uongozi wa Lakers kwa michezo 2-1 mpaka sasa. Alikuwa ni Jimmy Butler wa Miami aliyetamba na kupachika jumla ya pointi 40, rebound 11 na assist 13 katika mchezo huo. Miami Heat walicheza kwa kasi mwanzoni mwa mchezo huo pamoja na kuwakosa wachezaji wao mahiri Bam Adebayo na Goran Dragic. Mchezaji machachari wa Lakers Anthony Davis alianza vibaya mchezo huo akipata faulo, lakini alijitahidi baadaye katika kota ya tatu akipachika pointi 10, lakini aliishia na pointi 15 na rebound 5. Kwa upande wake King LeBron James Alifanya kazi kubwa akipachika point 25, ribaundi 10 na asisti 8, lakini alifanya makosa kadhaa mwishoni mwa kota ya 4 wakati wakijaribu kurudisha. Miami Heat wanatarajia kusawazisha katika mchezo wa 4 siku ya Jumanne. Je, wataweza? Tusubiri kipenga cha mwisho hapo kesho. Na tuelekee basi kwenye ligi kuu ya mpira wa soka hapa Marekani, MLS. Kocha mkuu wa timu ya DC United Ben Olsen yuko kwenye kaa la moto baada ya zaidi ya miaka 10 katika uongozi wa timu hiyo. Ben aliwahi kwa kiungo wa kutumainiwa wa timu hiyo kwa wakati wake. Lazima ainue timu yake kutoka nafasi ya mwisho katika wiki 6 zijazo, la sivyo kuna uwezekano mkubwa wa kutolewa nje ya timu hiyo. Kwa mujibu wa vyanzo vya habari, hata kuingia michuano ya mtoano hakutatosha kwa kocha huyo wa pili kufundisha kwa muda mrefu ndani ya MLS kuwa salama. Akizungumza na wanahabari baada ya DC United kupigwa bao 4-0 siku ya Jumamosi usiku dhidi ya Atlanta United, ikiwa ni kipigo cha tatu mfululizo cha timu hiyo, kulikuwa na hisia kutoka kwa kocha mkuu Ben Olsen. Ilikuwa kiwango kikubwa cha kushindwa kwa klabu hiyo wakati wa msimu wa mwaka 2020 na kuwaacha wakiwa mkiani kwenye meza ya ligi hiyo. Katika mchezo huo pia walikumbana na mambo kadhaa, ikiwa ni pamoja na kadi nyekundu kwa Frederick Brillant katika dakika 85, na baada ya mapumziko mchezaji Russell Kanuse alilazimika kutolewa nje baada ya dakika chache za kucheza alipoingia kuchukua nafasi ya mchezaji mwingine akidaiwa kwamba hakuwamo kwenye orodha ya siku hiyo ya mechi. Na kwingineko nchini Ivory Coast wamezindua Jumamosi uwanja wake mpya wa michezo wa Olympic wa viti 60,000 uliojengwa kwa msaada wa China huko Ebimpe, nje kidogo ya jiji la Abidjan, kwa maandalizi ya kombe la mataifa ya Afrika mnamo mwaka 2023. Hafla hiyo iliyopambwa na onyesho kubwa la densi na muziki ilifanyika mbele ya watu wapatao 50,000 kulingana na waandaaji, ikiwa pamoja na rais wa Ivory Coast Alassane Ouattara ambaye anagombea awamu ya tatu yenye utata katika uchaguzi wa urais wa Oktoba 31. Rais huyo alisema anajivunia na anafurahia ushirikiano huo wa Sino-Ivorian kwa ujenzi huo wenye thamani. Uwanja wa Ebimpe utakuwa mkubwa zaidi nchini Ivory Coast, ukichukua nafasi ya uwanja wa Houphouët-Boigny uliopo katikati mwa jiji la Abidjan. Itakuwa ni mwenyeji wa mechi ya ufunguzi ya fainali ya kombe mataifa ya Afrika mwaka 2023. Basi nakamilisha michezo kwa siku ya leo. Kwako Mary Mgawe.
Kazi nzuri Sunday Shomari, umejua kutufurahisha. Na taarifa za michezo zinakamilisha Duniani Leo kwa siku ya leo, na tutarejea tena kesho katika studio hii kwa ajili ya habari nyingine za Duniani Leo. Naitwa Mary Mgawe kwa niaba ya wenzangu wote na kusituonane kesho.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.